Heka heka zimeanza hivyo tena. Yaani mimi sipati muda wa kuenjoy na wewe nikamaliza. Kila ninapoanza tu mahaba. Ngwe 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 ngwe.
Mlango unagongwa huo Bi Kachala. Mimi nadhani ungekwenda kumwangalia ni nani. Ni nani anagonga mlango saizi? Of course ni usiku eh. Na alafu mtu anagonga mlango muda wote huu, huenda ana tatizo, ana shida. Nenda kamwangalie.
Raundi hii Sam, najiona kabisa nanasa mtu makofi. Nitakwenda kunasa mtu makofi kama sina akili timamu, kwa sababu nimechoka huu usumbufu. Yaani muda kidogo tu nikianza kubembelezana na wewe ngwa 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 ngwa. Yaani mlango unagongwa hovyo hovyo. Ngoja niende. Lakini nikuahidi kabisa kwamba utasikia tu pa mtu anakula makofi.
No, usiseme hivyo Bi Kachala. Huenda ni ndugu au jamaa amekuja kukusalimu.
Anisalimu usiku yeye mwanga.
Ya, wewe nenda kamsikilize tu bana. Dakika chache alafu tunakuja kuendelea na mambo yetu.
We sikilizia milio tu hapo.
Bila shaka huyu atakuwa Bikidawa. Ameshauelewa ule mchongo. Kama ni Bikidawa basi ni mwendo wa kupiga hela tu hadi tuhakikishe huyu bibi anapukutika kabisa, anabaki mtupu, hana hata mia. Alafu bilionea unarudi kuwa kwangu sasa. Najiona sasa nitakuwa young billionaire, nitakuwa kijana mwenye pesa nyingi wa kwanza katika nchi hii. Na mimi acha nijisogeze sasa taratibu, kwa sababu nahisi hivi punde mnada unaenda kuanza upya, naenda kunadiwa upya, na Bi Kachala lazima ataongeza pesa tu, hata kubali kamwe niondoke na Bikidawa. Ni lazima dau alilokuja nalo Bikidawa atakalolitaja lolote lile, lazima Bi Kachala alikubali na atatoa hizo pesa.
Bikidawa, umerudi tena? We mwanamke, mbona unashindwa kukata tamaa wewe? Unashindwa kukata tamaa na unajua kabisa huna hela. Kabwela wa mwisho, pukumalubua. Lakini bado tu unazidi kumfuatilia huyu mwanaume. Nimekwambia huyu kijana hutamuweza. Kijana kashatulia na ametulizika. Pesa ndio kila kitu wewe. Sasa umekuja tena umejisogeza sasa, eti kaja na kishumizi kabisa cheupe, kajua atamtega. Hutamuweza huyu, nakwambia, unajitesa bure. Nimejipanga mwaka huu utaisoma. Nimejipanga mwaka huu utaisoma, utaisoma namba Bi Kachala. Nimejipanga. Nimekuja na dau kubwa ambalo najua wewe hutaliweza hilo. Nimevunja kibubu. Achana na vikoba. Nilikuwa na kibubu changu cha ndani cha miaka kenda na kenda. Nimekivunja leo, nimekuta hela ambazo kwa kweli sijawahi kuzifikiria. Kumbe nina hela, nina pesa nyingi. Nimekuja kulitangaza upya dau. Sam leo naondoka naye. Piga ua, lazima niondoke na huyo kijana. Ama kweli nyani haoni kundule. Yaani umevunja kibubu, hivyo vihela vyako vichenchi vyako vya kuuza kashata ndio umekuja eti uvitumie huku umng'oe Sam. Hivyo una akili timamu kweli? Hivyo ni mwenda wazimu wewe? Hebu kaa utulie, fanya mambo yako, fanya biashara, tafuta hela. Hizo hela za kuvunja kibubu huwezi ukamtoa huyu kijana mbele ya bilionea. Mimi nimekwambia mimi ni ndio Chifu Godlove wa kike. Mtoto mdogo mwenye, hapana, sio mtoto mdogo tena. Bibi lishangazi lenye pesa nyingi. Mimi nimekwambia hivi, Bikidawa, utamaliza visigino vya miguu yako kila siku kusagaguu kuja huku kwangu kumtaka Sam. Sam hutampata. Fanya kazi nyingine wewe, tafuta hela. Yaani aka kanaongea tu kanabwatuka kabi Kachala. Hivyo Bi Kachala, unajua nimekuja na dau la shilingi ngapi? Najua kwenye dau niliyokuja nalo sasa hivi huu mnada huu utakushinda. Lazima nitaondoka na Sam kivyo vyote vile, kijana naondoka naye. Hapa leo huruki. Kwa pesa gani hasa hizo chenchi ulizovunja kibubu leo? Na nikwambie tu Samu amechoka huo mnada wako azichenchi chenchi. Hautaki tena. Unaweza kuliruka dau la milioni 30 ninazompa kila siku. Najua huwezi kuruka hapo Bikidawa. Sisi tumechoka usumbufu. Alafu kila mlango unavogonga mimi nakuwa kwenye starehe zangu, ujue unanikata. Kwani unapenda kunikata wewe? Eh? Kila mtu aenjoy maisha yake, basi tuachane. Mimi najua unamtaka huyu kijana, lakini mimi namtaka zaidi, na nimeweka pesa, nawekeza hela nyingi hapa. Huwezi kumngoa. Huna hela hizo bana, hebu ondoka. Na ukome kuja kugonga gonga mlango ovyo ovyo hapa. Unanikata. Unanikata stimu ujue. Bi Kachala, hebu acha hayo maneno yako ujue. Niko serious. Nimetoka kule nyumbani kwangu hadi hapa nyumbani kwako. Sijafuata kuja kugombana na wewe hapa. Nimeufuata mnada urudiwe upya. Nimejipanga, nimekwambia. Muite kijana hapa tumalize. We Sam, Sam cheupe.
Amelala, amepumzika, kachoka na viuno mbegedwi alivyokuwa ananikatikia.
Naam.
Usiitike babangu.
Nani huyo?
Hayupo, kalala. Kalala huyo wakati anaitika mtu. Hebu acha ujinga wako Bikachala. Sam, hebu njoo we tufanye biashara, we nao unalinga nini?
Naam.
Toka nje huko, nimekuja na hela nyingi.
Oh, Bikidawa eh?
Changamka. Huu mrada Bikachala, ukitoboa huu mrada, wallahi nakuachia huyu mwanaume milele, sitakuja kukusumbua tena. Hili dau nililokuja nalo leo, ukilitoboa, wallahi mimi sitakuja tena nyumbani kwako. Bu nabu. Sasa nikwambie hapa, usidhani kwamba eti ndio umekuja uishi hapa. Hilo swala haliwezekani. Na hapa hakuna chakula kusema kwamba tutakuletea chakula, utakufa njaa humu ndani. Hebu nikuombe wewe kijana, toka nje, nenda kapambane, katafute chumba. Ukipata chumba uje uchukue vitu vyako. Sasa sikiliza afande, mimi nina mipango yangu na wewe una mipango yako.
Sina mipango mimi, kesi hainihusu.
Sasa kama hii kesi haikuhusu, basi sasa kumbe jibu ni rahisi tu kwamba tuliza kishundu.
We, hebu toka bwana.
Mimi hapa siwezi kutoka. Afe kipa, afe beki. Sitoki. Hapa mimi sitoki, nishapata geto.